Moja hadi kaunti ya Nyeri ambako na mwenzangu Caro Nderi na taarifa zaidi kutoka maeneo hayo. Caro, ni yepi ambayo yanajiri kutoka kaunti ya Nyeri?
Asante sana mwenzangu. Hapa katika kaunti ya Nyeri, kama inavyofahamika sehemu zote nchini, katika maeneo mengi wauguzi wamekuwa katika mgomo kwa takriban miezi 4 hivi, na hapa Nyeri basi hali ni sawia na kwingineko, lakini mambo yanakuwa magumu zaidi katika eneo hili kwa sababu matabibu, ukipenda clinical officers, vile vile hapa wako katika mgomo leo ikiwa ni siku yao ya 23. Kwa hivyo ikiwa basi wauguzi wamegoma, vile vile matabibu wa clinical officers pia wako kwenye mgomo, mambo yanakuwa ni mazito kabisa, hasa katika hospitali hii ya rufaa ya Nyeri ambapo ndio kuna wateja kama unavyowaona kwenye viti bado wapo, wengine wanakuja kutafuta usaidizi, wanakuja kupata au kutibiwa na madaktari na wauguzi, wanakuja kupata msaada katika hospitali hii. Lakini awali tulikuwa tumezungumza na baadhi ya viongozi wa muungano wa wauguzi, Beatrice Nduati akasema kwamba takriban nusu ya wauguzi wamo kazini, lakini wengine nusu nyingine wamo katika mgomo. Anasema wale ambao wamerudi kazini kwa sababu wametishiwa pengine na serikali ya kaunti au wengine ambao kwenye viongozi wako katika ngazi za juu. Lakini tupate uhalisia wa mambo kabisa, tuzungumze na kiongozi wa muungano wa matabibu, mwenyekiti wa clinical officers katika eneo hili Bwana Wachira, pengine ajitambulishe alafu atueleze ni shida zipi haswa zimefanya wao waingie kwenye mgomo huku wenyeji hapa katika kaunti hii, na sio tu Nyeri. Hii ni hospitali ambayo hutegemewa sana na watu kutoka pembe zote katika kaunti jirani, Laikipia hapa jirani, Kirinyaga, Murang'a, watu kutoka mbali kuja katika hospitali hii. Asante sana. Pengine ujitambulishe kwa majina yako kamili. Tuko katika KTN News, mtueleze kwa nini mmegoma nyinyi.
Okay, kwa majina mimi naitwa Joseph Wachira. Mimi ndiye kiongozi wa clinical officers katika hii kaunti ya Nyeri, na hii ni siku yetu ya 23 kuwa katika hii mgomo, lakini sasa shida yetu ni tofauti sana na ile ya wauguzi, kwa sababu wao wako nje juu ya kitu wanaita CBA. Yetu ni tuko nje kwa sababu ya grading na ile commission ya SRC ambayo iliweza kufanya
Unaweza tu kuchanganya na Kiingereza ni sawa.
okay, yenye waliweza kufanya job evaluation katika the whole county, the whole country. Kwa hivyo hii mgomo haiko tu Nyeri, iko kila mahali ambao clinical officers huwa wanafanya kazi. Hasa hapa Nyeri tunasikia ya kwamba tunahudumia hawa wagonjwa wetu, kwa sababu wengi ni ndugu zetu, wengi ni dada zetu, wasasi na masangasi wetu. Kwa hivyo tunafikiria ya kuwa kama serikali inaweza ingilia hii, ongee na watu wa commission, kwa sababu sisi hatuna shida na MOH, hatuna shida na Council of Governors. In fact wamekuwa wakitusupport sana katika hii hali ya kujaribu kutimiza hii mgomo.
Pengine nikikuuliza kazi ya clinical officers haswa, kwa sababu nadhani kuna watu ambao huwa hawaelewi jukumu lenu hasa ni lipi katika hospitali kama hii, ilhali mnafanya kazi nyingi sana. Kuna mtu wa kawaida anajua kazi ya daktari, anajua kazi ya muuguzi, nurse, lakini huwa pengine wakati mwingine hajui clinical officer. Pengine ukitupa uhalisia wa mambo, nyinyi kazi yenu mkishirikiana na madaktari na wauguzi kama clinical officers, iwapo mmegoma basi watu wanakuwa wamepungukiwa kwa huduma hapa katika hospitali.
Katika hospitali zote za county, clinical officer ni yeye mtu wa kwanza kuona mgonjwa, na wenyewe huwa anafanya at least 90% of the workload in the hospital, ile ya outpatient services, and also kama hapa kwetu almost 100% of anesthesia is given by clinical officers. Ukienda katika ile department ya ENT, ile ya masikio, koo na mapua, hiyo vile vile huwa ina wale watu huwa wanafanya kazi pale ni Clinical officers wenye wamefanya specialities. Kila department katika hospitali ni lazima kukuwe na clinical officers.
Na sasa iwapo mmegoma ama kuna wale pengine wachache wako kazini bado, inakuwaje? Naona wateja wamefika katika hospitali hii ya rufaa ya Nyeri, wanahudumiwa na kina nani haswa? Sababu wauguzi pia wamegoma.
Kwa siku ya kawaida ukiangalia sasa kama hapa hospitali hii ya rufaa inastahili inakuanga na wateja wengi sana, lakini sasa kama venye unaona wengi wanajua hakuna services zenye zinaendelea. Penye clinical officers wako nje, nurses wako nje. Sasa wale madaktari wachache ndio wamebaki, the medical officers, na kazi yao hasa inakuanga inpatient ama kule kwa mawodi, lakini hapa outpatient wale watu wanafanya kazi ni clinical officers wenyewe. Na kawaida hawa wateja ama wagonjwa huwa anafikiria clinical officer ni daktari kawaida. Sasa huwezi tofautisha kati ya daktari na clinical officers. Katika training yetu inakuanga training yenye inalingana na mafunzo hasa ya clinical officer yenye si tofauti sana na ile ya madaktari.
Ningependa kujua maoni yako ni gani kuhusu kugatuliwa kwa huduma za afya, devolution of health. Sasa ilikuja na uzuri na ubaya, kuna changamoto vile vile na faida. Lakini kama tabibu, kama ambaye anahusika moja kwa moja na utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa, wewe mwenyewe Bwana Shira, unaonaje kuhusu kugatuliwa kwa afya katika kaunti na kutolewa kutoka kwa serikali ya kitaifa?
Tangu ugatuzi tunaweza sema kwa upande wa infrastructure county wamejaribu sana, lakini kwa upande wa wafanyakazi yenyewe hapo wameshindwa. Na kwa yes, human labor. Na kwa maoni wangu ningesema kama serikali ama kama kuna kitu inaweza kama kukiwezekana, ni vizuri hii mambo ya wafanyakazi ishughulikiwe na national government, kwa sababu kama hapa kwetu ukiangalia most of these departments they are well equipped, but hakuna wale wataalamu wa kufanya hii kazi, na bado tunashuku ya kwamba counties wako na ule uwezo wa kuajiri na kuweza kupeana malipo yenye inastahili kwa wauguzi.
Na tukimalizia kazi yenu, hata kabla ya nyinyi kugoma, sababu nyinyi mmegoma siku 23, wauguzi wamegoma miezi 4. Ilikuwaje kazi, pengine changamoto ambazo mlikuwa mnakabiliana nazo huku wenzenyu hawapo, wauguzi hawajakuwa kwa muda mrefu, kazi imekuwaje kufanya kazi? Bila shaka kumekuwa na ugumu wa kuhudumia wagonjwa.
In fact it's so unfortunate kwa sababu ni ngumu sana. In fact nafikiria hii ndio mara ya kwanza clinical officers kwenda kwa strike. La ukikumbuka mwezi wa Disemba wakati medical officers walikuwa kule, walikuwa strike, walienda 100 days, but wale watu walikuwa wanafanya kazi katika mahospitali zote hapa Kenya ni clinical officers. Na sasa tukiangalia hii mgomo ya wauguzi bado imetuadhiri sana, kwa sababu kwa hospitali huwezi fanya kazi peke yako, ni lazima utegemee wale wafanyakazi wote ambao wako na cadres karibu 20, karibu asilimia kitu 17. Yes.
Sawa sawa, asante sana. Natarajia kwamba pengine kutakuwa na suluhu la kudumu kwa matatizo yenu kama clinical officers pamoja na wauguzi, angalau wagonjwa waweze kupata huduma. Mtazamaji, pengine kama unavyoona viti vimesalia wazi. Hii ni hospitali ya rufaa, it's a public hospital. Kwa hivyo iwapo kuna viti vimesalia wazi hivi kama ambavyo unaona, basi ni shida sana, kwa sababu watu wengi hawawezi kugharamia matibabu katika hospitali za kibinafsi. Wanafika katika hospitali kama hii ya rufaa ya Nyeri, ni level 5, kwa hivyo ni ya kiwango cha juu zaidi katika kaunti hii ya Nyeri, na ni hali ambayo inaonekana katika maeneo mengi ambapo wauguzi wamegoma, matabibu clinical officers wamegoma. Wanaomba kuwa kuwe na suluhu la kudumu, kuweze kuwa na mazungumzo baina ya viongozi, baina ya washikadau wale ambao wako katika usimamizi wa kaunti, waweze kuwa na maelewano, angalau wagonjwa waweze kupata nafuu. Na kurejesha kwako studio.
Asante sana Caro Nderi kuhusiana na hili swala la afya hapa nchini ambapo kwa sasa clinical officers ama ukipenda matabibu kwa lugha ya Kiswahili basi wamegoma, na hali hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali nyingi za hapa nchini na hospitali kubwa kama vile alivyotaja Nyeri, mtazamaji. Na kwa